Bila shaka upo vyema na unaendelea kuchukua tahadhari zote za kujikinga na virusi vya Corona. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari ambazo hii leo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti mawili hii leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Takusomea vichwa vya habari. Nianze na gazeti la HabariLeo leo. Habari kubwa ni ile ya serikali ya muita balozi wa Marekani kauli ya Corona. Habari kubwa hiyo imepamba gazeti la HabariLeo leo. Lakini pia Barrick yalipa bilioni 250 fidia ya kodi. Ipo pia leo ya vyuo serikali wakubaliana uendeshaji masomo. Kwenye gazeti hili imeandikwa hiyo. Wataalamu wa afya wasisitiza tahadhari ya Corona, hakikisha unaendelea kuchukua tahadhari zote. Lakini pia Simbachawene asema tumeisafisha NIDA. Kwenye ukurasa wa mbele, hizo ndo dondoo ambazo leo zimepamba gazeti hili. Upande wa michezo Genk yamkumbuka Samatta na Kagere kunogesha mazoezi Simba leo. Lakini pia Mgunda asema Coastal itarejea kwa kasi ile ile. Kwenye ukurasa wa michezo, hivyo ndo vichwa vya habari. Kwenye upande wa gazeti la Daily News leo, habari kubwa ni ile ya Barrick yalipa bilioni 250, lakini balozi wa Marekani aitwa kauli ya Corona. Lakini pia mabenki yafuata ushauri wa Benki Kuu urejeshaji wa mikopo. Kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa Simba kurudi mazoezini leo. Lakini pia mwongozo idadi ya wachezaji wa kigeni mbioni kukamilika. Ipo pia ya waandaaji mashindano ya kidiplomasia ya golf yafikia pazuri, ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News. Mimi sina la ziada, ninakutakia siku njema.